Zote ni zako Mtakatifu. We bless your name this morning. We honor you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Heavenly Master. Thank you, our Father. We bless your name today. In Jesus' name we have worshipped him.
Can we do it with a revelation?
Naweza fanya kwa ufunuo.
Can you stretch your hands and towards the praise and worship team and declare and say, may you be blessed?
Naweza wanyoshea mikono tuseme mmebarikiwa.
Mwambie tena, may you be blessed.
Barikiwe.
Mwambie, because you have blessed God
Kwa kuwa mmembariki Mungu
and you have blessed us, may God reward you.
na mmetubariki. Mungu akawatunuku.
I am very proud of this team, very proud of them. And the band, proud of them and the band.
Ninafurahia na kujivunia nyinyi.
You know, if you are very keen, you discover that every Sunday, God is using them powerfully.
Ikiwa wewe ni mwangalifu utatambua kwamba kila Jumapili Mungu anawatumia kwa njia ya ajabu sana.
And they are growing from faith to faith,
Na wanakuwa kutoka imani moja hadi imani nyingine.
from strength to strength,
Kutoka nguvu moja hadi nyingine.
from glory to glory.
Utukufu mmoja hadi mwingine.
We honor you.
Tunawaheshimu.
We love you.
Tunawapenda.
Your commitment will not go in vain.
Kujitolea kwenu si bure.
God will reward you.
Mungu atawatunuku.
I want you to reach out to more than 5 people,
Ningependa ufikie zaidi ya watu watano
as it is with our habit.
iliyo desturi yetu.
I want you to know that everybody's come here, we truly value you.
Ningependa ufahamu kila mtu anayekuja mahali hapa tunakudhamini sana.
You are very special, very important.
Wewe ni special. Ni muhimu sana.
We celebrate you.
Tunakusherekea.
Your future is great.
Hatima yako ni kuu.
So I want you to reach out to more than 5 people and tell them we love you.
Fikia zaidi ya watu watano wanakupenda.
We honor you. With a smile, of course.
Ukitabasamu.
Love you, honor you, celebrate you. We value you. We believe in you. Oh, yes. Hallelujah. Amen. The Bible says that if you're willing and obedient, you will eat the good of the land.
Biblia inasema kama uko na unataka na uko na hiari utakula mema ya nchi.
Imekuja vizuri kweli? If you're willing and obedient, kama una hiari na una utiifu,
Kama una hiari na una utiifu utakula mema ya nchi.
kama una hiari na una utiifu, utakula mema ya nchi.
Na una utiifu utakula mema ya nchi.
You know, we've said that every Sunday now it is our duty, it's our responsibility to invite people to Lighthouse Tabernacle International Church.
Tumesema sasa kila Jumapili itakuwa ni jukumu letu ya kualika watu katika kanisa la Lighthouse Tabernacle International.
And I know there are people who have brought people.
Na ninajua kuna watu ambao wameleta watu.
How many have come with their guests?
Wangapi wamekuja na wageni wao?
Lift it high like this, mkono wako juu. Inua juu kabisa hivi. Kama umeleta mgeni, nyanyua juu hivi. Naona huko, naona hapo, naona hapo. Pande hii hawakufanya. Iko. Ako wapi? Oh, speaker. Oh, huko. Hey, tena amefanya namna hii. Pande hii nione ni wangapi walileta wageni. Aha. Pande hii wangapi wameleta wageni? Ah, laini ni watu watiifu. Na laini nione. Mungu awakomboe sana na waone huruma. Amen. Si next Sunday tutafanya hivyo. Si ndio? Tutafanya hivyo. Okay. Salamia jirani yako mwambie next Sunday mimi nitang'ang'ana mpaka nilete mtu wangu.
Mwambie nitang'ang'ana kwa wale walileta wageni. Come on, celebrate them. Celebrate them. Celebrate them. Celebrate them.
Washerekee, washerekee.
Hallelujah.
Amen.
Naomba tuketi basi. Now, there are things I mentioned last Sunday.
Kuna vitu nilitaja Jumapili iliyopita.
One of the things that we're going to do today is to bless Israel.
Moja ya vitu ambavyo tunaenda kufanya leo ni kubariki Israeli.
So we're going to do that after the preaching of the word.
Tutafanya baada ya neno.
Consistently, this church, we have obeyed the voice of God and we have done some few things and we have seen God bless us.
Kila mara tumeendelea kumtii Mungu kukifanya vitu fulani na tumeona Mungu akitubariki.
So we said, number one, we honor our spiritual parents.
Tulisema ya kwanza, tunaheshimu baba zetu wa kiroho.
We believe in fatherhood.
Tunaamini katika ubaba.
Lighthouse Tabernacle International Church, we have two spiritual fathers,
Kanisa la Lighthouse Tabernacle International tuko na baba wawili wa kiroho.
Archbishop Harrison Ng'ang'a
Askofu Harrison Ng'ang'a
and Dr. Bishop Kefa Omai.
na Daktari Askofu Kefa Omai.
We truly value them and love them.
Tunawapenda na kuwadhamini.
Personally, I pray for them.
Binafsi ninawaombea, kuombea jamii zao.
Pray for their families, that God will bless them.
Mungu awabariki.
God will keep them for us.
Mungu akawadumishe kwa ajili yetu.
We say the number two thing that we normally do in this church.
Kasema kuna vitu viwili ambavyo huwa tunafanya kila mara.
We say the number two thing that we do in this church
Na jambo la pili ya baadhi ya vitu ambavyo tunafanya kanisani humu
is to bless and to value the poor.
ni kuwadhamini na kuwasaidia maskini.
So we collect an offering once in a year to bless the poor.
Tunasanya matoleo mara moja kwa mwaka kubariki maskini.
And Psalm 41 talks of blessings which come as we bless the poor.
Na Zaburi 41 inanena kwa zile baraka tunapata tunapobariki maskini.
Number three thing is what we are going to do today.
Ya tatu ni ile tutafanya leo.
We are blessing Israel. We believe in blessing Israel.
Tunabariki Israeli na tunaamini katika kubariki taifa la Israeli.
And I pray that every one of us, you will be in a position, if God will remind you, just pray for Israel almost every day.
Na ninaomba kwamba kila mmoja wetu atakuwa katika nafasi Mungu akukumbushe ukaombee Israeli kila siku.
Genesis chapter 12, God tells Abraham that whoever blesses you, I will bless.
Mwanzo 12 Mungu anamwambia Abrahamu, atakaye kubariki nitambariki,
Whoever curses you, I will curse.
atakaye kulaani nitamlaani.
As we celebrate and value Israel as a nation and even as a church, God will bless us.
Tunaposherekea na kudhamini Israeli kama taifa, Mungu atatubariki.
Number four, we said that we honor the prophet, the man, the woman God has put in our midst.
Ya nne tulisema tunamheshimu nabii, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka kwetu.
Second Chronicles 20:20, the Bible says, believe in God and you shall be established.
Mambo ya Nyakati 20:20 nasema muamini Mungu nawe utathibitishwa.
Believe in his prophets and you shall be successful.
Amini wa manabii wake na wewe utanawiri.
Number five, I didn't mention, I think I was caught up with a lot of things, is that we honor our parents.
Ya tano ni ya kuona ni kama nilishikwa na muda, tuheshimu wazazi wetu.
If you have parents, you must honor them.
Kama una wazazi lazima uwaheshimu.
If you don't have a parent, the biological parents, you must have, you at the end of the day, you have a guardian.
Kama hauna wazazi waliokuzaa, kuna wale waliokuchunga au kukutunza, kukulea.
And the Bible talks of blessings in the book of Ephesians chapter 6, whereby when you honor your father and your mother, you will live long.
Biblia inanena katika Waefeso 6 ambapo ukiheshimu wazazi wako utaishi miaka mingi.
We've told the members of this church that if you are married, for example, Reverend Mercy Ruto and me,
Tumeambia Washirika wetu kwamba kama mumeoana, kwa mfano mimi na Reverend Mercy,
make sure that you honor your parents.
hakikisha kwamba unawaheshimu wazazi wako.
Maybe once in a year you visit them.
Labda mara moja kwa mwaka unawatembelea.
You visit, and I'm giving an example of where I come from and where my wife comes from.
Ninapeana mfano mahali nimetoka na mahali mke wangu ametoka.
That once in a year you just go do good shopping and bless we bless, for example, we bless the parents of my wife.
Mara moja kwa mwaka unaenda unanunua vitu na mnabariki, kwa mfano wazazi wa mke wangu.
And also we do shopping, we bless my parents.
Pia kadhalika tunanunua vitu, pia tunabariki wazazi wangu.
When you do that, God blesses you.
Unapofanya vile, Mungu anakubariki.
So let it be a culture that we do it in this church.
Wache iwe tabia ambayo tunafanya kanisani humu,
That we honor our biological parents.
kwamba tuwaheshimu wazazi waliotuzaa.
And also honor your spiritual parents.
Pia kadhalika waheshimu wazazi wenyu wa kiroho.
You don't have to be told you need to do this and this. When you do something to your parent, when they tell you you are blessed, then you are blessed.
Ustahili kuambiwa ufanye hivi. Wakati unafanyia wazazi wako kitu na wanasema umebarikiwa, hakika umebarikiwa.
Can I hear the word hallelujah?
Haleluya.
Now today I'm talking briefly about the power of favor.
Siku ya leo ninanena kwa ufupi kuhusu nguvu ya kibali.
The power of favor.
Nguvu ya kibali.
What is favor, people of God?
Kibali ni nini, watu wa Mungu?
Favor is gaining approval.
Kibali ni kupata nafasi au kuruhusiwa.
Gaining approval.
Kupata kuruhusiwa.
Hebu tutafute, sisi wote tutafute, tusaidie ndugu yetu Manyura. Gaining approval kwa Kiswahili ni nini? Kukubalika. Ama kukubalika. Kupata ile kibali. Gaining approval. You are approved.
Kukubalika. Kukubalika.
You are accepted.
Unakubalika.
Favor is special benefit.
Kibali ni faida spesheli.
Favor is blessing.
Kibali ni baraka
Which means we've always interpreted this word blessing to mean to be empowered to succeed.
ambayo tumekuwa tukitafsiri neno hili baraka ni kutiwa nguvu kufaulu.
And whenever you are empowered to succeed, it is what I normally call a multi-generational blessings.
Na wakati umetiwa nguvu kufaulu, nimekuwa nikisema ni baraka za vizazi.
Let me explain something there. When God releases favor upon you, or you are declared blessed,
Mungu anapoachilia kibali juu yako au umetangazwa au umebarikiwa,
it means that you are empowered to succeed yourself,
inamaanisha kwamba umetiwa nguvu kufaulu wewe mwenyewe,
and the children after you are also empowered to succeed.
na watoto baada yako pia wametiwa nguvu kufaulu,
And the children of your children are also empowered to succeed.
na watoto wa watoto wako wametiwa nguvu vile vile kufaulu.
It is a multi-generational blessing.
Ni baraka ya vizazi na vizazi.
Just like the way we have generational curses, we also have generational blessings.
Jinsi ambavyo tuko na laana za vizazi, tuko na baraka za vizazi.
Most of the time we can talk so much about generational curses, but we don't talk about generational blessing.
Mara mingi tunanena kuhusu laana za vizazi, lakini hatuneni kuhusu baraka za vizazi.
When a family is blessed,
Wakati jamii imebarikiwa,
the blessing will outlive a generation.
baraka zile zitaishi zaidi ya kizazi.
The blessings will outlive your generation.
Baraka zile zitaishi zaidi ya kizazi chako.
The blessings will outlive your children.
Baraka zile zitaishi zaidi ya watoto wako.
And I declare that may God empower you with the favor so that your generation will experience the blessing of the Lord, even to the 10th generation.
Natangaza kwamba Mungu akutie nguvu ili kizazi chako kikaweze kupata kibali na baraka hadi kizazi cha 10.
I sometimes back here, I was able to tell us and to read a biography of a man who was blessed to many generations.
Wakati fulani nilinena historia ya mtu fulani ambaye alikuwa amebarikiwa kwa vizazi vingi.
Some people did a research
Watu wengine walifanya tafiti kuhusu watu wawili.
about two people. One person by the name of Jonathan Edwards,
Mtu mmoja alikuwa anaitwa Jonathan Edwards,
and another person was called Max.
mwingine alikuwa anaitwa Max.
Max did not believe in God.
Max hakumwamini Mungu,
He was just another human being.
alikuwa tu mtu mwingine.
But Jonathan Edwards was a believer of God.
Lakini Jonathan Edwards alikuwa muumini wa Mungu.
And it is said that every evening, together with his wife, they will gather their children and speak a blessing to their children.
Na imenakiliwa kwamba kila jioni wangekusanya watoto wao na kunena baraka kwa watoto wao, wakitangaza baraka kwa watoto wao,
Pronounce blessing to their children. Declared powerful things to their children.
wakitangaza mambo ya nguvu kwa watoto wao,
Prayed for their children to every child individually.
wakiombea watoto wao kila mmoja binafsi.
After 150 years later, somebody did a research and discovered that in the lineage and in the family tree of Jonathan Edwards, there were great leaders.
Baada ya miaka 150 mtu akafanya utafiti katika jamii ya Jonathan Edwards, akatambua kwamba kuna viongozi wakubwa katika kizazi kile.
There were governors in that family tree.
Kulikuwa magavana katika ulaini ya ule familia.
There were vice presidents in that family tree.
Kulikuwa na makamu wa rais kutoka ile jamii.
There were spiritual leaders. In fact, more than 100 clergymen came out of his lineage.
Kulikuwa na watumishi wa Mungu zaidi ya 100 kutokana na kizazi kile.
Scholars, lawyers, name it, powerful people.
Wasomi na watu wa nguvu walikuwa pale.
But on this other side of this man who did not believe in God, there were paupers who were found in his family tree.
Lakini kwa huyu mwingine ambaye hakumtambua Mungu, kulikuwa na masikini, watu hohehahe katika familia yake.
Convicts were found in that family tree.
Watu wasiojiweza walipatikana katika makahaba, walipatikana katika ile familia.
Prostitutes were found in that family tree. Robbers were found in that family tree.
Wezi walipatikana pale,
Because generational curses were following him.
kwa kuwa laana za vizazi vilikuwa vinamfuata.
But generational blessing followed Jonathan Edwards up to more than 150 years.
Lakini baraka za kizazi zilimfuata Jonathan hadi miaka 150.
May you be empowered more than 150 years.
Hebu katiwe nguvu zaidi ya miaka 150.
So favor, I said in the lunch hour, according to Psalm 30, favor is for life.
Kwa nilisema katika kulingana na Zaburi 30, kibali ni cha maisha.
Psalm 30 verses 5. I'm walking you through the Bible.
Zaburi 35, ninakutembeza kwa Biblia.
Media, please give us very quickly because I must cover time.
Nitupeni haraka kwa kuwa lazima nikimbie na muda.
For his anger endureth but a moment.
Ingawa hasira itakaa kwa muda,
In his favor is life.
katika radhi yake mna uhai.
Sema tu kibali, kwa sababu ukiambia watu radhi yake wana kidogo, hiyo ni Kiswahili ya ndani wanakosa kukamata.
Kibali. Amen. Katika kibali chake kuna uhai.
Yeah, favor is for life.
Kibali kina uhai.
It goes beyond generations.
Inaenda zaidi ya kizazi.
It outlives your life.
Inaishi zaidi yako.
You are empowered to succeed.
Umetiwa nguvu kufaulu.
And when you are empowered to succeed, no land will reject you.
Umetiwa nguvu kufaulu. Hakuna hii dunia itakukataa, ardhi yoyote itakukataa.
No nation will reject you.
Hakuna taifa itakukataa.
I pray that you may be accepted in every nation.
Ninaomba kwamba ukakubalike katika kila taifa.
May you be accepted in Kenya.
Hebu ukakubalike katika taifa hili.
May you be accepted in Eldoret.
Ukakubalike katika mji wa Eldoret.
May you be accepted in the coast region.
Ukakubalike kule pwani.
May you be accepted in central Kenya.
Ukakubalike kule kama Central.
May you be accepted in the Rift Valley, in Nyanza, in Western, in Northeastern, in Lower and Upper Eastern.
Ukakubalike katika bonde la Ufa, kule Nyanza, kule magharibi, kule makaskazini kusini, kule juu na chini, nyanda za juu.
May you be accepted.
Hebu ukaweze Kubalika.
Not only you, even your children, let them be accepted.
Sasa sio wewe tu, hata watoto wako wakakubalike.
May you be accepted in Africa.
Ukakubalika Afrika,
May you be accepted in Europe.
ukakubalike Europa,
May you be accepted in America.
ukakubalike Marekani,
May you be accepted in South America.
ukakubalike Marekani ya Kusini, ukakubalike Canada,
May you be accepted in Canada. May you be accepted in Australia.
ukakubalike Australia.
I am speaking to your generations.
Ninanenea kizazi chako.
God spoke to the generations of a man called Cyrus
Mungu alinena kwa kizazi cha mtu anaitwa Cyrus
by a prophet Isaiah in the book of Isaiah 45.
kupitia nabii Isaya katika kitabu cha Isaya 45,
And he spoke to the generations of Cyrus.
na akanena kwa kizazi cha Cyrus na akasema,
And he said, may you be blessed.
hebu ukabarikiwe.
And God declared a prophetic word.
Na Mungu akatangaza neno la kiunabii,
And he said, you are the anointed one.
wewe ni mpakwa mafuta,
I will get hold of your right hand.
nitashika mkono wako wa kuume.
Oh, may God get hold of your right hand.
Na Mungu akashike mkono wako wa kuume, nitashika mkono wako wa kuume,
I will get hold of your right hand. And I will subdue nations before you.
nitaseta mataifa chini yako.
In other words, I will cause nations to come under you.
Kwa maneno mengine, nitafanya mataifa yakuje chini yako.
You will not be rejected. You will not be refused.
Hautakataliwa, hautakataliwa.
May you be celebrated.
Hebu ukasherekewe.
I will subdue nations before you
Nitaweka mataifa chini yako
and cause kings to love you.
na nifanye mambo viongozi wakaweze kukupenda.
I will loose the loins of kings
Nitaachilia vifungo vya wafalme
and open before you the two-leaved gates,
na nikaweze kukufungulia mbele zako malango ya kweli,
and the gates shall not be shut.
na milango haitafunga,
May your gates be open continually.
na malango yako yakawe wazi milele.
Let Isaiah 60 verses 11 become your portion.
Wacha Isaya 60:11 ikakuwa sehemu yako,
That your gates will stand open continually.
kwamba malango yako yatafunguka milele, hayatafungwa.
They will never be shut. I command that every embassy will celebrate you.
Ninafungua kwamba kila embassy itakusherekea,
May every embassy celebrate you.
kila embassy itakusherekea.
I don't mean that you have to go to other nations to succeed.
Simaanishi lazima uende kwa mataifa mengine ili ufaulu,
But may nations open up for you.
lakini hebu mataifa yakufungukie.
Go do business.
Enda fanya biashara, enda fanya biashara.
Go do business. May every nation open up.
Hebu kila taifa lifunguke.
That is what I call favor.
Hiyo ndio nayoita kibali.
You are approved.
Wewe umekubalika, wewe unasherekewa.
You are celebrated. Favor is for life.
Kibali ni cha milele.
Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning.
Kulia kunaweza kuja usiku, lakini furaha yaja asubuhi, kwa kuwa kibali ni cha milele.
Because favor is for life. And I said in this place, favor is something that brings powerful things on your way.
Na ninasema hapa, kibali ni kitu kinaleta vitu vya nguvu kwako, inabadilisha hali,
It is a game changer. Translates you from point A to point B.
inakubadilisha kutoka sehemu ya kwanza hadi ya pili,
Takes you from mediocrity to excellence.
inakutoa kutoka uduni hadi mambo ya
From a place of rejection to a place of acceptance.
kutoka mahali ya kukataliwa hadi mahali ya kukubalika.
Woo!
Yes.
The book of Ruth chapter 2.
Ruthu 2.
I don't know how I'm going to preach this word.
Sijui niseme tena neno hili.
Ruth chapter 2, verses 15 and 16.
Ruthu 2 kifungu cha 15 na 16.
The Bible says, and when she was risen up, to clean,
Biblia inanakili, alipokuwa ameamuka kusafisha,
Boaz commanded this young man,
Boazi akaamuru vijana wake akisema,
saying, let her clean even among the sheaves,
wacha aenda atafute tafute tu hata kwa vile maganda mengine ambayo amebaki,
and reproach her not.
na msimkemee, msimuguze.
Don't touch her. 16.
16 ya nguvu,
Powerful. And let fall also some of the handfuls of purpose for her.
kwa makusudi angusheni zingine ili akaweze kuokota.
Angusha.
Yes.
Angusha.
Amen.
Wacha watu wakuangushie vitu.
Amen.
Wakuangushie kwa makusudi.
Amen.
Usifikirie kwamba imefanyika kimakosa, wakuangushie kimakusudi.
Amen.
Ruth alikuwa foreigner.
Amen.
Ruth ametoka Moab.
Amen.
Lakini Mungu alimempower na favor.
Yes.
Mpaka Boaz akaambia vijana, muangusheni kama kusudi.
Amen.
Mkiangalia nyuma hivi na muone Ruth ako nyuma yenu, mnaangushaga.
Amen. Hallelujah.
Mnaachilia.
Amen.
Panavuna yote.
Amen.
Tulikuwa tunaendaga zamani mahali vitu tulikuwa tunaita tronic. Matajiri wana mashamba, wanavuna vitu vyao. Alafu karibu time kama hii Christmas unaenda kujitetetea ndio utafute ya Christmas angalau.
Amen.
Sasa Ruth ako hiyo maeneo, lakini anaambiwa penye anapita angusha angusha. Ikae kana kwamba imevunwa lakini haijavunwa. Mnaangusha angusha.
Amen.
Mnaangusha angusha.
Kimakusudi.
Inaachiliwa achiliwa.
Amen.
Maana favor is for life.
Amen.
Favor is for life.
Kibali ni cha maisha.
Every nation will celebrate you.
Kila taifa litakusherehekea.
Every people will celebrate you.
Kila watu watakusherehekea.
Every people will celebrate you.
Kila watu watakusherehekea.
Every tribe will celebrate you.
Kila kabila itakusherehekea.
Every color and every race will celebrate you.
Kila rangi na kila watu watakusherehekea.
Wherever you will go, you are accepted, you are valued, you are honored, you are celebrated.
Popote utaenda, utakubalika, utathaminiwa, unaheshimiwa, unasherekewa.
Oh, they give you a special treatment.
Wanakushughulikia specially.
Hii kanisa wanasikia hii vitu kweli? Nyinyi mnasikia hii vitu? Kwa nini hamsikii hii vitu? Kwa nini hamuelewi hii vitu? Kwa nini hamuamini hizi vitu? Kwa nini hamuamini hivi vitu? Yaani mnataka muwekelewe mara ngapi? Kutoka leo hiyo rejection inakataa, ninalaani, ninaangusha, ninaseta mbali, hautakataliwa. Woo! Can I hear the word hallelujah? Favor is for life.
Kibali ni cha milele.
My friend, a man I love called Mike Murdock, normally makes this statement.
Rafiki yangu mtumishi wa Mungu ambaye nampenda anafanya nukuu hii.
He says,
Anasema
one day of favor,
siku moja ya kibali, siku moja tu.
siku tu moja, moja tu, manyura, moja tu.
Yes, moja tu.
Yaani ukubalike tu siku moja tu.
Yes.
It is like a lifetime of labor.
Ni kama kufanya kazi maishani.
Watu wamefanya kazi miaka 50 na wewe ukipewa favor unaenda kuwapita.
Yes. Amen.
Wewe mwenye umekaa rento miaka nyingi, ninakuona ukipita watu ambao walikuona unafikiria utakaa hapo miaka yote.
Amen.
Huwezi kukaa rento miaka zote.
Amen.
God is not a respecter of person.
Mungu hajalishi na watu.
When your time comes, angalia jirani yako mwambie, when your time comes,
Wakati wako unapowadia, muda wako unapowadia,
can I preach a little bit?
ninaweza hubiri kidogo.
Can I preach a little bit?
Nihubiri kidogo.
Ecclesiastes chapter 9 verses 11, my favorite book.
Koheleti 9:11.
We were somewhere yesterday and somebody was saying Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter 9 verses 11.
Koheleti 9:11.
I returned and I saw under the sun
Narejea na nikaona chini ya jua
that the race
kwamba mbio
is not to the swift.
sio kwa wale wanyofu,
Sio kwa wale wa kasi.
sio kwa wale wa kasi,
It's not to the swift.
sio kwa wale wa kasi.
Si kila siku hivyo. Kama mliwatch Champions League, unajua Champions Games ambayo ilikuwa inafanyika Japan. Unajua baadhi yenu mnatakana mnaangalianga hizi vitu ndio mpate wa revelation. 100 meters. 100 meters. Kulikuwa na wajamaa walikuwa wanabobea kwa wanaume. Jamaa moja kutoka Jamaica, a young boy anaitwa Oblique, katokezea. Na hapo wanaonyesha heroes. Watu wanaruka, unajua kuna wale watu wanatishanga watu huko pale wanatisha. Na Oblique amerelax tu. On your marks, set, for the race is not to the swift. It is not to the swift always.
Sio kwa wale wenye kasi.
Go.
Toka.
Risasi kalia. Watu wakaenda. Mita ya kwanza 50 ni kama wako at par. Inapo approach 70 meters, Oblique ndio huyu ameanza kwenda. Inapo approach 90, amefikia huko kwa kamba.
Alipopiga tebe hivi, alirarua shati.
Amen.
Alirarua. Alishika hivi na yaani nimetoboa hiki.
Yes.
The race is not to the swift.
Amen.
Ninaona wewe ukisema kwani nimetoboa?
Amen.
Kwani nimetoboa?
Amen.
Yaani nilipitaje hawa jamaa?
Yes, ni Mungu.
Utapita.
Amen.
Nasema utapita.
Amen.
Kasichana moja kwa 100 meters walikuwa wanatarajia kina Fraser kutoka Jamaica na wengine. Wanasema on your mark na kamera zinawamulika. Kasichana kakatokezea tu hivi. Kalienda. Wale wengine walijiona wako huku ni kama hawaendi. Na ule ni kama ametiwa majira. Kuna kanguvu kitakutia.
Amen.
Vitu vya kwenu vimechelewa, unaenda kusonga namna hii.
Amen.
Natabiria mtu nasema unaenda kusonga namna hii.
Amen.
Wewe ambao umefikiria utatembea kwa miguu mpaka Yesu arudi, unaenda kupita namna hii.
Amen.
Wewe ambao umefungiwa nyumba miaka yote, wewe ndio utafungulianga watu milango na makifuli na makifunguo. Ninatangaza unakuwa landlord.
Amen.
Nyinyi mko hapo kweli? Mnafikiria mimi nafanya kalongo? Ninakutabiria unatoka kwa jina la Yesu. Mungu ametia mafuta hii kinywa changu na ulimi, na chenye ninatangaza haiwezi kuanguka kwenye ardhi. Lazima italeta utofauti katika maisha yako. I declare today that God is empowering you to succeed.
Natangaza leo, Mungu anakutia kufaulu.
Oh, even if all witches gang up together in the village with their evil altars, with their evil altars and their sacrifices against your life, they will never make it.
Hata wachawi wa kijiji wana madhabahu yao na madhabahu yao hawatafaulu.
In fact, they are going to say, this one is dangerous.
Watasema huyu ni hatari, kuna kitu juu ya umama,
There is something that is upon this woman. If we touch her, we will all be finished. I pronounce unto you, nobody will get hold of your life.
ukimgusa tutaisha wote. Ninakutangazia, kuna atakayeshika maisha yako, atakayeshika watoto wako.
Nobody will get hold of your children. Favor is for life.
Kibali ni cha milele.
Favor is a game changer.
Kibali kinabadilisha hali.
Angusheni, angusheni, angusheni. Kila mmoja sema angusha, angusha, angusha.
Angusha, angusha, angusha.
Sema tena.
Angusha, angusha.
Zungumzia mwenye hataki. Hata kuna wengine wanajifanya wangwana. Hapa hakuna vitu vya wangwana. Sema angusha, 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 angusha.
Angusha, angusha, angusha,
Angusha, angusha, angusha, angusha.
angusha.
Mwambie mtu angusha shamba yangu. Angusha ploti yangu.
Angusha shamba yangu. Angusha plot yangu.
Angusha nyumba yangu.
Angusha nyumba yangu.
Angusha nyumba yangu.
Angusha nyumba yangu.
Angusha mali yangu.
Angusha mali yangu.
Psalm 66:12 inasema, thou hast caused men to ride over our heads.
Umefanya wanadamu watembee juu ya vichwa vyetu.
We went through the fire and through the water.
Tulipitia kwa moto na maji.
But,
Lakini
there is always a but in somebody's life.
kila mara kuna lakini katika maisha ya kila mtu.
Hebu nirudishe kwa Ecclesiastes, nilikaribu nisahau kitu nilikuwa nataka kuendelesha. Shetani ashindwe sana.
Amen.
Yaani anataka kutoa ufunuo hapa haja. Ecclesiastes 9:11 ndio turudi hapo Psalms. Ecclesiastes 9:11. Nasema the race is not to the swift, nor the battle to the strong, neither bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill. But
Lakini uko na lakini, uko na lakini,
uko na but. Hebu gusa mtu nimwambie uko na but. Mwambie yeye uko na but. But chance, time, time and chance happen to them all.
lakini nafasi, muda na nyakati inawafanyikia wote.
Kila mtu ako na kairos yake.
Amen.
Na nimekuja na kairos yako.
Amen.
Nimetumwa leo, nimeambiwa enda ambia kila mtu mwenye ameketi kutoka mbele mpaka nyumba ya kwamba umewaletea kairos yao.
Amen.
May your kairos moment be released now.
Hebu muda wa Kairo wako utaweza kuachiliwa sasa.
Psalm 102 verses 13, you shall arise, O Lord, and have mercy upon Zion, for the set time has come.
Zaburi 102 kifungu cha 13. Utainuka e Bwana na uwe na rehema juu ya Sayuni, kwa kuwa muda uliowekwa umefika, umewadia.
Yea, the right time of favor has come.
Wakati unaowadia wa kibali
The right time of favor has come.
Muda ulio wa kibali umewadia.
May God empower you to succeed.
Mungu akutie nguvu ukafaulu.
I come to pronounce.